So right now ni time ya page namba 3. Na page namba 3 kwenye Amplifier Clouds FM tunaishi na Farhan kwa ajili ya vitu vya sports. E bana, mzee baba uko fresh?
Mungu mwema sana.
Trending ya leo ni mtu ambaye aliamua kuandika jina, I mean, mali zake kwa jina la mama yake, Mwanzo Mwenga.
Ashraf Hakimi, nyota wa PSG pamoja na timu ya taifa ya Morocco, Simba wa Atlas.
Yeah.
Yeye ame grab headlines kwenye vyombo mbalimbali vya habari duniani baada ya mchakato wake wa talaka kati yake na mkewe Hiba Abouk kufika mahakamani.
Yeah. Yeah.
Mahakama wao wakafuatilia kwa sababu hao walianza kuwa na mahusiano tangu 2020. Wakati huo Ashraf yuko Madrid, walikutana Madrid kwa sababu mwanamke huyu Hiba Abouk yeye pia ni mtu anaishi Madrid, ni mzaliwa pale Madrid na ni raia wa Hispania ambaye ni mwigizaji, na moja kati ya filamu ambazo amewahi kucheza ile, kuna filamu inaitwa Fatima El Principe amecheza. Sasa filamu nyingi sana tangu miaka 2007 huko amekuwa akiwa katika sekta ya filamu. Kwa hiyo ni superstar mkubwa sana, maarufu sana nchini Hispania, ambaye sasa akawa na mahusiano na Ashraf Hakimi. Ashraf Hakimi ana miaka 23 wakati Hiba Abouk ana miaka 36.
Yeah.
Si mchezo.
Asante.
Wamepishana miaka kama 13 hivi.
Noma.
Wamepishana miaka mingi kidogo, lakini ni mapenzi. Kwa hiyo mahusiano yao, sababu kubwa ya wao kupishana ilikuwa ni changamoto moja. Changamoto ambayo ilitokea ni kwamba mwanamke anadai Ashraf Hakimi wakati yeye na watoto wake wawili wako Dubai mapumzikoni, yeye nyumbani kwake Madrid pale Hispania alimuingiza mwanamke ndani kwake ama ndani kwao, katika nyumba ambayo anaishi na mkewe, ambaye binti ambayo amekuwa akichat kupitia mtandao wa Instagram tangu mwezi Januari.
Yeah. Yeah.
Binti anasema hivyo na anasema alivyoalikwa alinyanyaswa kingono na Ashraf Hakimi. Lakini yeye kwa hiyo akaelekea mahakamani Hiba Abouk kwamba sasa anahitaji twende mahakamani tumalizane, kila mtu achukue nafasi yake. Lakini moja kati ya recommendations zake mahakamani ni kwamba anapaswa apewe talaka yake, na ambapo pia lazima wagawane mali 50 kwa 50 kwa sababu ile ni ndoa. Kwa hiyo mahakama ndio utaratibu uliopo, wakaona kwamba it's wise na lazima hivyo ifanyike, wagawane mali.
Yeah.
Kwa hiyo wakaanza kufuatilia transactions za Hakimi, miamala, taarifa za miamala na kila kitu, kuanzia mishahara ambayo anapata PSG, mali, magari, yani kwa maana magari, nyumba na kila kitu, nguo mpaka viatu, unajua.
Yeah.
Yeah.
Sasa walichokuja kugundua ni kwamba katika asilimia 100 ya zile mali ambazo mwanamke alikuwa anazitambua, asilimia 80 zimeandikwa kwa jina la mama yake Ashraf Hakimi. Kwa hiyo mama yake anaitwa Saida Mou, ambaye yeye sasa ndo ana faida ya huo mzigo. Kwa hiyo mahakama baada ya kufuatilia wakagundua kwamba asilimia 80 na hizo asilimia 80 ndo vile vitu vyenye thamani kubwa, kuanzia mishahara ambayo anapokea PSG inasoma jina account ya mama yake mzazi Saida Mou, na kuanzia gari na nyumba, kila kitu kinasoma kwa jina la Saida Mou. Kwa hiyo maana yake kwa tafsiri ya kimahakama ni kwamba Ashraf hana mzigo wowote wa kusema kwamba wana uwezo sasa wakakaa wakagawana zaidi ya ile asilimia 20 ambayo haina nguvu, ni vitu vile sasa vya kawaida kawaida, umeelewa?
Yeah. 20% vitu kama vitu gani?
Noma sana.
Yani wanasema capital kubwa, yani asilimia kubwa hasa fixed assets, kwa mfano nyumba, alafu wakaja kuzungumzia ukiachana na fixed assets, kuzungumzia mishahara, kuzungumzia sijui fedha za usajili, kuzungumzia sijui magari na kila kitu, vile viko upande wa jina la mama.
Don't know.
Hasa kuna vile vitu sasa vidogo vidogo, yani hivyo samani na nini, hivyo vitu vidogo vidogo ni vya Ashraf Hakimi.
Labda tuseme saa, unajua jewelries.
Lakini wanasema hata fedha ambazo Ashraf ili matumizi yake ilikuwa anaomba kwa mama, mama anampa, wanaenda wanatumia.
Yeah.
Kwa hiyo kimsingi mzigo ni wa bi mkubwa, na bi mkubwa hajamuoa Hiba Abouk.
Yeah.
Kwa hiyo aliyemuoa Hiba Abouk ni Ashraf Hakimi.
Ana mia.
Kwa Ashraf yeye sasa huo mzigo haupo. Na hii Millard ni kwamba watu wengi wanaweza wakahoji kwa nini imekuwa hivyo.
Yeah.
Wacheza mpira wa miguu wamekuwa waathirika wakubwa sana. So wacheza mpira tu, mastaa wamekuwa waathirika wakubwa sana wa hizi ndoa za buba.
Yeah.
Yani mtu anakuja akiwa na target yake binafsi.
Mfano mwepesi ni Emmanuel Eboué, nyota wa zamani wa Arsenal na timu ya taifa ya Ivory Coast.
Yeah.
Alipitia kadhia kama hii na akafilisiwa. Yani kwa kifupi waligawana kila kitu, yani alibaki kwa sababu yule Emmanuel Eboué aliandika mali kwa jina la mkewe. Kwa hiyo alivyoondoka aliondoka na kila kitu.
Yule naye.
Oh.
Kila kitu aliondoka nacho. Kwa maisha yakawa tofauti. Lakini Cristiano Ronaldo yeye amefanya hivi kama Ashraf Hakimi anavyofanya, kwa sababu Ronaldo ni godfather, tuseme ndo godfather wa hii michezo kwa wanasoka. Yeye wakati mtoto wake wa kwanza, unajua Ronaldo mtoto wake wa kwanza Cristiano Junior, alafu kuna watoto wawili mapacha, Eva na Mateo mapacha. Wale watoto hawajulikani mama yao yuko wapi, wale watoto watatu, kwa sababu wa kwanza Cristiano Junior, Ronaldo alikutana na binti ambaye yuko chuo kikuu London, ambaye ana umri wa miaka 20. Yule binti walikubaliana kimkataba kwamba mimi na wewe tutapata, yani huyu mtoto atakapozaliwa si wa kwako, unapoteza haki zote za kumlea huyu mtoto na upaswi kujitangaza kwamba umezaa na mimi huyu mtoto.
Babake.
Kwa hiyo atakapozaliwa mtoto huyu ni wa kwangu. Tunakubaliana, akalipwa pound milioni 10. Pound milioni 10.
Milioni 10. Du.
Akalipwa. Kwa hiyo alivyolipwa pound milioni 10, kwa sababu
Hivi ile kibongo bongo ni kama shilingi ngapi hivi?
Hata tusipige paundi milioni 10, tupige labda paundi 100,000. Paundi 100,000 peke yake ni zaidi ya milioni 293. T shillings.
Ronaldo alilipa pound milioni 10 kwa ajili ya exclusive rights zake. Haki za mwanangu ni zangu, uruhusiwi kujitangaza, uruhusiwi kumclaim huyu mtoto sehemu yoyote, mtoto ni wa kwangu.
Ronaldo mbaya.
Deal, deal. Watoto wa pili pia, kwa sababu yule mwanamke hata kujifungulia amemzaa Cristiano Junior Atlanta Marekani, kwa sababu alisafirishwa mpaka Marekani kwenye hoteli ambayo Ronaldo anaijua yeye, kwenye hospitali ambayo Ronaldo anaijua. Baada ya kujifungua, mama yake mzazi Cristiano akamchukua ule mtoto. Ule mtoto kalelewa na mama yake Ronaldo na bibi yake tangu akiwa mdogo na dada zake Cristiano. Ndo wamemlea Katia na Elma, ndo wamemlea yule mtoto wa kwanza. Na mtoto wa pili, wale wawili mapacha, ni hivyo hivyo pia kama mtoto wa kwanza. Na
So njia ambayo walitumia kupata watoto ni njia ya kawaida ya ndoa.
ya kawaida yani ya kujamiana.
Okay.
Lakini sasa baada ya hapo unapoteza zile haki zote kwa makubaliano na unalipwa.
Okay. Okay.
Sasa hivi Ronaldo ana mwanamke Georgina, mpenzi wake, ana watoto wawili, hajamuoa pia.
Ronaldo noma sana.
Na ukifuatilia Ronaldo ni mama's boy kwa sababu ni mtoto wa mwisho pia kwao.
Yeah.
Ashraf Hakimi pia ni mama's boy. Kwa hiyo kuna story kubwa kati ya mama's boy na haya mambo ya kimahusiano, ni kwamba ni wao ni moja kati ya vitu ambavyo wanavifahamu sana. Kwa hiyo Ronaldo naye hajaoa, na katika kukwepa pia inasemekana story kubwa nyuma ya pazia ni kwamba Ronaldo anakwepa vitu kama hivi, baadaye tugawane, tumezaa na nini, tumeoana, watu wengi wanakwepa. Kwa hiyo
Lakini sasa kuna ile kusaini inaitwaga nini ile? Yani kabla hujafunga ndoa unasainishwa, nimesahau jina lake, I'll find it. Tukimpata mwanasheria tutamuuliza pia.
Yeah.
Ambayo yenyewe unasainishwa kwamba huna haki na hizi pesa japokuwa nimekuoa. Kuna hiyo inaitwa, let me find it.
Tutamuuliza mwanasheria.
hiyo mwanasheria anaweza akatoa ufafanuzi.
Yes.
Kwa hiyo mwisho wa siku Millard na Frida ni kwamba kumekuwa na changamoto kubwa sana, hasa wachezaji wa Kiafrika Ulaya. Najua Hakimi licha kwamba amezaliwa Madrid, yeye kinachombeba ni exposure ambayo amekuwa nayo. Ni Morocco, ni Mwafrika, lakini wazazi wake wameishi Madrid na yeye amezaliwa Madrid. Kwa hiyo imekuwa rahisi wao kufahamu hivi vitu na kuviendea kwa ufasaha, kwa sababu hawa wanawake wengi wamekuwa wana namna tofauti ya kuiendea haya maswala. Kwa hiyo trending story ni Hakimi na bibie Hiba Abouk kuhusiana na swala la hilo la mzigo, mali kugawana.
So Ronaldo ana watoto wangapi sasa hivi?
Ronaldo ana watoto watano.
Watano. Na hao wengine watatu?
Watatu, yani watatu ndo hao hawajulikani mama yao yuko wapi.
Okay. Wawili
Wawili mama yao ndo Georgina ambaye anafahamika hivi sasa. Lakini hao watatu ni kwamba wanasema ni makubaliano ya kimkataba. Sio tu makubaliano bali ya kimkataba. Lakini nilikuwa nafuatilia scenario moja, kuna mwanasheria mmoja wa Ureno anasema ikitokea yule mwanamke akaenda Ureno kuclaim haki za mtoto inakubalika, kwa sababu Ureno wana abide kwenye ile sheria ya Umoja wa Mataifa, UN Convention on Right of the Children, kwamba wao wanasema mtoto anapaswa kulelewa na baba na mama.
Atakosa haki hiyo ikitokea mmoja kati yao ana matatizo ya akili. Umeelewa vizuri? Hiyo ni sheria ya Ureno.
Okay.
Wana abide kwenye hicho kitu. Kwa hiyo kama ana uwezo wa kwenda Ureno, anaweza kupata. Lakini kama ana uwezo wa kwenda Ureno, na Ronaldo alikuwa anajua kwamba mimi ni Mreno na huyu anaweza akaja kwenye hii sheria, lakini wana makubaliano yao ya kimkataba kwamba mimi na wewe, yani mimi na wewe hatuna mahusiano yoyote, ila mimi kwako wewe nataka mtoto tu basi.
Do.
Kisha kulipa basi.
Ile ya ndoa ambayo nilikuwa naizungumzia inaitwa prenup, ambayo ni mna sign yani kabla hata hamjafunga, yani ili mkifunga ndoa hatugawani hata 100. Kwa hiyo ni before marriage, inaitwa prenup.
Sasa hiyo mwanamke atashtuka.
Tamuuliza mwanasheria. Ndo ilivyo inafanya wasanii wengi, watu wengi wenye fedha huko duniani wamesign prenup. Yani ni kitu cha kawaida ambacho kinasainiwa kwamba mine is mine, my friend.
Na wengine wanalipa. Kwa mfano Cristiano anasema anamlipa mpenzi wake.
Georgina.
Kila mwisho wa mwezi kuna mzigo anapokea.
Ya, mingetulia kimya. Ngetulia kimya tuli, sitaki mambo mimi bana.
Sema dunia ina changamoto hii.
Millard kama imekushtua hivi.
Ah, ina changamoto.
Yaani nalipwa kukupenda, mashallah.
Yaani unajua sio changamoto.
Yeah.
Actually siku moja tulikuwa hapa hapa kwenye kibanda furaha, tukasema wale ambao wako at the top wana maisha fulani magumu sana.
Yeah. Yeah.
Unajua imefikia wakati mtu mwanamke akisema ba Millard mimi nakupenda sana, huyu bwana huyu amepata blue tick hii, anaona mimi niko mainstream.
Unipenda nini bana?
Yeah.
Hapana, sio kweli. Na ile ni kweli, wengi wanasogea kwa sababu wengi wanaamini una kitu. Yaani material, watu wanasogea kwa sababu ya kitu.
Yeah.
Na ndio maana hata Ashraf Hakimi, Ashraf alishtuka mapema kwa sababu wanasema mwanamke process za kudai talaka zilianza miezi miwili kabla ya hili tukio ambalo linatajwa. Tukio limetokea mwezi wa pili, lakini mwanamke tangu mwaka jana Disemba alikuwa na hizo stories za kuhitaji talaka.
Tukio la Hakimi kucheat.
Limetokea mwezi wa pili, lakini miezi miwili kabla mwanamke alishaanza.
Yeah.
Anasema baada ya Ashraf Hakimi kusaini mkataba na PSG wa fedha nyingi sana, ndio hizo stories zikaanza.
Anyway, binadamu tuko tofauti. Yeah? Lakini naamini wanaume wengi ambao wanalalamikia wanawake kuwaomba pesa. No, Frida anajikaza kucheka.
Ala.
Cheka tu Frida.
Yaani
Sema lakini in reality kusema kweli, mimi nikienda kwa mwanamke na mwanamke akawa ame prioritize pesa zaidi, inanifanya nijisikie vibaya kwa sababu kama nimekwenda kwa lengo la mapenzi, kama nimekwenda kwa upendo, kama nimempenda, you know, nitaona kama nanunua penzi, nanunua tendo la ngono au la ndoa.
La ndoa.
Okay, naomba nikuulize swali.
Eh.
Will you be comfortable uko na mwanamke wako hajawahi kukuomba 100 na hakuombi hata siku moja 100, lakini ana maisha yake kila kitu.
Mm. Mhm. Mm.
Unajua kwa mfano, kazi yake anafanya ni ya kawaida kabisa, haimfai kumuingiza hiyo, lakini anasukuma zake range, hakuombi 100.
Mm. Yeah. Yeah.
Kumbuka hapo, anasukuma zake range yake, yani ukimwona yani well, kama kamjengo kake kashanza, lakini hakuombi hata 100.
Uh-huh.
Familia yake sio ya kitajiri, sio nini.
Yeah. Mm.
So it means there's somewhere else she's getting the money. Would you be comfortable with that?
Hiyo ni case tofauti. Ngoja nikusaidie nikwambie kitu kimoja.
Uh-huh.
Kwangu mimi, sawa?
Yaani kuna kuomba na kuombaomba.
Yes, haimaanishi kwamba mimi sitompa mpenzi wangu pesa.
Eh.
Haimaanishi hivyo.
Mm.
Lakini kuna situation na situation.
Mm.
Sawa. Kwa mfano nimekutana na mwanamke let's say wiki moja, mwezi wa kwanza anaanza kuleta bills.
Mm. Mm. Mm.
Umeshanielewa?
Mm.
Inawezekana hata kwenye penzi letu sisi hatujaenda kokote.
Mm.
Yani bado tuko kuchanga sana.
Mm.
Umeshanielewa?
Mm.
Lazima kwangu mimi, yani lazima inishtue, itanifanya nisiwe comfortable.
So.
Kwa mfano, mwanamke mimi nikimpenda, let's say nimeamua kuwa na mwanamke huyu na nini, umeshanielewa?
Mm. Mm.
Wanaume wengi wanapendelea kwamba sawa, mimi nitakupa pesa, sawa, lakini ile kuombaomba
Mm. Mm.
Mbaya.
isiwe ile ndo wanaume wengi waga inawafanya wajisikie vibaya.
Okay, some.
Lakini kwa mfano kama Frida, mimi nimekupenda wewe, tuko kwenye relationship, kuna vitu vingine ambavyo mimi naweza nikawa naviona wewe na hujaniomba pesa, lakini mimi nikaviona nikasema you know what, girlfriend wangu hapa lazima nimsaidie.
Mm. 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 Mm.
Mshanielewa?
Mm.
Ndaweza nikawa nimekusikia kwenye simu unalalamika biashara haijakaa vizuri, mshanielewa?
Mm.
Labda kuna vitu ulikuwa umetaka kuvifanya, kuna pesa imepelea.
Mm.
So lazima so wewe uniombe, mimi nitaona tu.
Mm. Mm.
Okay, naweza nikasema bana labda Frida sijamfanya shopping siku nyingi. Twende nikamfurahishe mpenzi wangu. Umeshanielewa? Na kupiga shopping. Najua labda mama yako hayuko vizuri, anakutegemea wewe mwenyewe. Najua labda ofisini kwako inawezekana labda mshahara haujapata. Umeshanielewa? Unasema no way. This is my girlfriend, amani yake, furaha yake kwa mimi niko responsible, napenda yeye amefurahi.
Ngoja nifanye jambo.
Umeshanielewa? Ndio nitakusaidia. Hizo njia ndo wanaume hawana noma nazo wengi.
Sasa
Lakini hii ya request after request, request after request ndio kwa noma.
hiyo njia unaoisema, hiyo njia unaoisema ni proper maybe. Yani inawezekana ni sahihi kabisa, lakini nategemea na huyo mtu umekujaje mpaka mmekuwa kwenye mahusiano, na ndo maana anapata nguvu ya kukuomba hela kwa wiki moja. Ma smart women ni kama Abu, na kusubiria umenifungisha ndoa, tumekaa miaka mingapi, umekupa na watoto, na tafuta namna ya kudeal na wewe kismart.
Sasa hiyo ni mbaya. Hiyo sasa ni noma.
Na siku moja nitakuja tapa kisa kimoja.
Oho.
Kuna mwanamke mmoja wa Ufaransa alikuwa na mwanaume mchezaji kutoka hapa hapa Afrika. Alikaa pembeni ya kitanda chake kwa miaka 31. Kama aliparalyze. Mwanamke yule ni mzungu. Jamani, raia wa Kongo yule mchezaji. Aliparalyze kwa miaka 31. Alikaa naye tu hospitali kwa miaka 31.
Si mchezo.
Dadeki.
Kwa hiyo real love ipo, wapo, lakini kuna wale ambao wako pale kwa ajili ya kitu.
Yes.
Wapo.
Yani noma ni kwamba kama mwanaume ameenda ameingia kwa amemtafuta, amekutana na demu, akamapproach, akapeleka request ya real love, jamaa akapenda kweli. Alafu kule ikiwa ni opposite, hiyo ndo mbaya. Umeshanielewa? Si real love ni real love. Kuna watu mbona wako kwenye mapenzi ya kweli na yani wanawake inawezekana hawajawahi kuomba pesa, lakini wanapewa vitu hawajawahi kuona.
Unajua Frida amini katika hicho kitu.
Yani wamebadilishiwa maisha hawajawahi kuona. Wanaume wanakuwa sometimes wanakuwa disturbed na ile kwamba hii kidogo hivi
Ukiomba sana ni mwanaume anachoka.
Kuna hao wanawake ambao kweli, yes, sikatai.
unajisikia kama unanunua penzi instead of
Kuna wanawake kweli walikaa na wanaume zao.
Mara sijala sijui, mara sina vocha.
Na kuelewa, kuna wanawake walikaa na wanaume zao hawakuwahi kuwaomba hata shilingi 100. Vizuri tu, lakini matukio yalokuja kupigwa baadaye ni bora tu angeomba 100 kuliko utumikie bure. Anyway,
Kutumikia nini?
utumikie nini?
Kutumikia nini?
maisha tu ya kawaida jamani, everywhere. Ngoja, of course tumepata ya situation ya Ashraf Hakimi na so hela imeenda kwa Maza.
Ashraf Hakimi na mpenzi wa mkewe. Kwa Maza.
Yeah.
Linakuja swali hapa, Maza akikata inakuaje? Yaani leo mama hayupo,
Tunampigia simu mwanasheria.
hela inaenda kwa nani? Hebu tumsikilize mwanasheria.
Sasa point yako tutakurudia hiyo.
Hebu kidogo. Ile ni talk, I'm sorry.
Tunasema eti ni afadhali
Eti nimetumikia. Umetumikia vipi?
Mapenzi, kwani mapenzi ni kwa faida ya mwanaume peke yake?
Niko
Au wewe ufaidiki?
Hello.
Hello?
inategemea bana. We.
Yes.
Brother, ni Amplifier Clouds FM hapa, mimi naitwa Millard Ayo, niko na Frida Amani na Farhan.
Nakupateni vizuri sana Millard na Frida.
Bana ndugu yangu, kwanza cha kwanza tunauliza.
Aha.
Mama ameandikwa na Ashraf kwamba
Ashraf.
Yes.
ndo mwenye mali zake. Kwa hiyo jamaa akipata mpunga kila kitu anampelekea mama. Swali kubwa na la kwanza ambalo Frida aliliuliza ni je, vipi kama mama ikitokea amefariki?
Okay, kwa mujibu wa sheria, kwa mfano tukichukua hiyo picture tuka picture sheria zetu za Tanzania,
Yeah.
urithi mara nyingi huwa unatokea baada ya mwenye mali kuwa amefariki. Kwa akifariki huwa inaangaliwa kama ile mali kuna ndugu wa karibu, au kwa mfano kama ni mama au baba kaacha watoto ambao wao ndo wanakuwa wana haki kisheria kurithi hizo mali. Sasa kwa situation ya Hakimi na mama yake, maanake ni kwamba kama hizo mali kisheria zinaonekana zinamilikiwa na huyo mama, maana yake ni kwamba ikitokea kafariki, kila mtoto kwenye hiyo familia atakuwa ana haki ya kupata mgao sawa kabisa kutokana kwenye hizo mali. Kwa hiyo maana yake ni kwamba si kwamba Hakimi atapewa labda let's say 70% wengine 30%, no, ina maana watagawana sawa kwa sawa, kwa sababu ni mali za marehemu hizo, na marehemu hawa wanaostahili kurithi maanake watarithi.
Je, kama akiandika will kwamba iende kwa Ashraf Hakimi, inawezekana hivyo hela zangu zote ziende kwa Ashraf, inaweza ikawa hivyo?
Yes, sasa kwa utaratibu wa sheria za Tanzania, mtu mwenye haki ya kurithi ili umdisinherit, yani asipate haki ya kurithi, lazima utoe justification kwamba kwa nini umnyime mtu fulani umpe mwingine. Japokuwa mzazi Anaweza akatoa mgao kwenye wosia wake au kwenye will, kwenye percentage tofauti. Yaani mtoto mwingine anaweza akapewa nyumba tatu, mwingine akapewa moja, mwingine akapewa pengine kitu kingine tu, kiwanja, mwingine akapewa nyumba, something like that. Lakini huwezi kumnyima kabisa mrithi halali bila sababu yoyote. Huo wosia unaweza ukaenda kupingwa mahakamani na pengine ukabatilishwa.
Oh, hey.
Okay.
Kwa hiyo yani kwa mfano imetokea Ashraf Maza amekata, alafu ndugu zake wengine wakaamua kudai hata kama ameandikiwa zinaenda kwake, na wanaweza wakazipata pia hizo mali.
Exactly. Yani maana yake labda mama technically aamue kumpa Ashraf zaidi, hawa wengine pia awape mgao, lakini si kwamba mali zote apewe Ashraf, kwa sababu hiyo arrangement ya kwamba hizi mali zilikuwa ni za kwangu, nilikuwa nampa mama. Ukishampa mama kisheria na kwenye pepa na taratibu za usajili zinaonyesha majina ni ya mama, wale hawajali umempa vipi, kwa sababu mtu anaweza akapata mali kwa kupewa, anaweza akapata mali kwa kununua, anaweza akapata mali kwa njia tofauti tofauti. Kwa hiyo hata sasa hivi hapa ikitokea mtu kampa mtu mwingine zawadi, let's say Millard kakupa wewe zawadi kwa mfano ya nyumba au kiwanja.
Hawezi.
And yes, maanake kinakuwa cha kwako as long as zile taratibu za kisheria zote zimefuatiliwa kuhamisha umiliki kutoka kwa Millard kuja kwako. Kwa hiyo haina maana ya kwamba asipokuwepo Millard kuna mtu mwingine atakuja tena kuingilia kati kuichukua hiyo mali, unless otherwise kuwe kulikuwa kuna wosia unaoonyesha property fulani au mali fulani, kitu fulani kitaenda kwa huyu, hiki kitaenda kwa huyu.
Okay, kwa sheria za Tanzania kwenye situation kama ya, by the way, kwanza wewe ni wakili, umeshawahi kukutana na kesi kama hii ya Ashraf hapa Tanzania?
Yes. Tanzania tumekutana na cases ambazo unakuta mwanamme mali zake ameziandikisha majina ya kampuni. Unajua kisheria kampuni inasimama kipekee, inajitegemea. Sasa unakuta kuna situations ambazo zimewahi kutokea pale ambapo mwanamme unakuta kajiandikisha mali, nyumba, kila kitu zinaonekana ziko under the name of the company, na ile kampuni yeye ni moja kati ya shareholders wakubwa zaidi. Kwa hiyo wakati mgao unataka kufanyika, likawekwa pingamizi kwamba hizi mali sio za kwangu, hii nyumba tuliokuwa tunakaa hapa kama wanandoa sio ya kwangu, mimi nilikuleta hapa, lakini kimsingi nyumba ni ya kampuni, kwa sababu mimi ni director, nilikuwa nimepewa nafasi ya kuishi hapa, kama ambavyo watu wengine wanapanga kwenye nyumba mbalimbali japokuwa wameoana. Kwa hiyo of course ilileta ugumu kwa sababu tayari mali ilionekana ni ya kampuni. Kwa hiyo ilionekana yeye pengine anachoweza kuwa entitled huyu mama ni kuangalia labda kama kuna mali nyingine yoyote nje ya hiyo ambayo imetajwa pale, au kama ni fedha zimepatikana, au kama kuna kitu kingine apart from hivyo vitu ambavyo vinamilikiwa na hiyo kampuni. Lakini vile vilivyokuwa vinamilikiwa na ile kampuni ilikuwa ngumu kuvihamisha.
Okay. Na kwenye sheria za Tanzania wanandoa wanagawana mali kwenye situation ya kuachana kwa vigezo gani?
Yes.
Ni lazima mali ziwe wamezichuma wao wote kwa pamoja au inakuwaje?
Well, sasa kuchuma kwa pamoja ni kitu ambacho watu wengi huwa tunakiequate na pesa. Yaani tunaamini kwamba ili ionekane mwanandoa akachangia lazima awe amechangia pesa, yani financially. Sasa kwenye sheria mchango wa kuacquire mali unaweza ukawepo pia hata kwa njia nyingine, sio necessarily iwe pesa. Na hii msimamo huu uliwekwa kwenye kesi moja ya kihistoria Tanzania, inaitwa Bihawa Mohamed. Huyu mama alikuwa ni mama wa nyumbani ambaye mme wake wakati wanaachana alimwambia, wewe ulikuwa mama wa nyumbani, mimi ndo nilikuwa nafanya kazi, kwa hiyo hustahili chochote. Mahakama Kuu ikaweka msimamo kwamba kitendo cha mwanamke kufua, kitendo cha mwanamke kupika, kusafisha nyumba, kuangalia watoto ni mchango huo. Kwa hiyo hiyo ni contribution tosha kwenye kupatikana kwa mali, kwa sababu wakati wewe unatafuta, ukirudi nyumbani umechoka, husafishi nyumba, unalala. Ukifika nyumbani huyu anafua, wewe unapumzika. Kwa hiyo watoto pia, huyu anawalea zaidi watoto muda mwingi, wewe uko kazini kutafuta. Kwa hiyo ni kama mnakuwa mmepeana majukumu kwamba wewe katafute huku, mimi nachukua nafanya kazi moja mbili tatu ili kusupport familia, ili wewe pia usiwe hata na stress uko kazini. Kwa hiyo mwisho wa siku ikawa imeamuliwa kwamba na yeye yule Bihawa apewe mchango. Kwa hiyo hiyo imeweka kanuni sasa kwamba hata mwanamke akiwa anakaa nyumbani hafanyi kazi yoyote inayoingiza kipato, atahesabiwa pia kuwa ana mchango, japokuwa tu extent ya mchango inaweza ikatofautiana, kwamba wewe uliyechangia kiasi cha pesa labda utasema okay, umechangia kwa 60%, huyu kile alichokifanya labda hiyo 40, lakini sio kumnyima kabisa.
Kwa hiyo hata huyo mke wa Hakimi, kutegemeana na muda walipokaa kwa sheria zetu za Tanzania, angeweza kuhesabiwa kwamba kuna kazi au kuna majukumu alikuwa anayafanya ambayo ni mchango tosha wa kumfanya na yeye awe ana share fulani kwenye hizo mali.
Okay.
Okay, sasa tulizungumza ni upande mmoja tu kwamba mama amefariki, lakini mama hajafariki.
Yes.
Ashraf amemalizana na mambo ya divorce, sasa hivi yuko free. Mama anaweza akamrudishia Ashraf vitu vyake vyote na akamkabidhi kisheria.
Yes, anaweza, kwa sababu unajua sasa issue ni moja kwamba hizo transfer au hivyo vitu vilikuwa vinapita kwenye utaratibu sahihi wa kisheria. Kama vilipita kwa usahihi, maana yake tayari viko kwa mama. Ila unajua kwenye hizi kesi, Frida na Millard, tuelewe kwamba kuna situations huwa zinatokea kwenye vitu ambavyo havijawahi kutokea kabisa. Kwa hiyo mahakama huwa inatakiwa ifanye haki. Kwa hiyo kama kutakuwa kuna trail ya evidence ambayo inaonyesha kwamba Hakimi alifanya makusudi kuhakikisha mwenza wake hanufaiki au hapati chochote pale ambapo itatokea wameachana. Kwa hiyo inaweza kama ambavyo hiyo kesi nimewaambia awali ya Bihawa, hakukuwa kuna huo utaratibu mwanzo, lakini mahakama iliona busara kwamba kwa hiki alichokuwa anakifanya huyu mtu alikuwa anastahili. Kwa hiyo mahakama pia inaweza ikaja na maamuzi ikasema no, ni kweli hizi mali zimeenda kwa mama, lakini zimeondoka au zimeenda kwa lengo la kuzificha ili huyu asipate haki yake. Kwa msingi huo ile pengine mahakama inaweza ikaamua kwamba baadhi ya zile mali huyu naye awe ana share, either ziuzwe and then hizo pande zote tatu ziweze kugawana na vitu kama hivyo.
Okay.
Kwa hiyo ni namna ambavyo mahakama inaweza ikatumia busara. Kwa hiyo si kwamba situation kama hiyo ikienda mahakamani inaweza tu ikaishia kwa yule mwanamke kutokupata chochote. Mahakama inaweza ikaja na kanuni mpya ya kisheria kwa sababu lengo lake ni kutenda haki, and then yule mwanamke akapewa na yeye maybe kiasi fulani au akapewa sehemu fulani ya hizo mali.
Henry Mwinuka, tunakushukuru sana ndugu yangu kwenye page number 3. Asante sana kwa ufafanuzi mzuri.
Pamoja sana Millard Frida.
Okay brother. Okay.
Hello.
Pumzi fulani hivi ndefu.
Mambo ni mambo.
Haya mambo Frida ya funzo ni kabla hujaomba talaka kwanza kaa na wanasheria kwanza.
Msijali, mimi napambania mambo. Yaani nisisikie mtu anafungua mdomo.
Sawa, tunakusisitiza ukae na wanasheria sasa.
Sawa, Mr. Feli, Henry mwanangu. Ala.
Tumesahau kumuuliza Henry kuhusiana na
Sena na prenup.
ngoja tumpigie.
Hebu tumuulize mara moja, yes.
Asante kwa kuchagua Vodacom.
Henry kazima simu.
Namba unayoipigia inatumika.
Umeshaanza kumpigia nini?
Tutampigia baadaye.
Watu wanataka miongozo.
Hiyo ni page number 3 kwenye countdown ya Amplifier.
Oh yeah.
Yeah, leo imekuwa ndefu sana kwa sababu ya hii hot story, of course kwenye headlines.
Na Ashraf ana ndugu wawili. Yeye ni wa mwisho. Ana kaka na dada afu ndio yeye.
Okay.
Wako watatu. Kwa hiyo mzee wao Hassan, mama yao Saida, Nabil na dada yao na yeye. Kwa hiyo watu mtu tano.
Noma sana.
Hela inagawana kifamilia hiyo. Pole yako.